Tuletea watu.
Tuelekee kaunti namba 40 ambapo vijana katika kijiji cha Mahoma huko Budalangi wanaitaka serikali na washikadau wengine wa mazingira kushirikiana nao katika juhudi zao za kukabili mafuriko ambayo yamekuwa donda sugu katika eneo hilo. Ni kwamba vijana hao huchukua hatua za kuongeza kina cha mto huo kwa kuzoa mchanga na kuondoa maji. Vijana hao wanasema kuwa tangu waanzishe shughuli ya kuzoa mchanga katika mto Nzoia na kuongeza kina cha mto huo, mafuriko yamepungua.
Pia tunaendelea kuchota mchanga kwa hii maji yetu, inatusaidia sana, mafuriko inakuwa kidogo sana, kwa sababu vile tunaendelea kuchimba ikienda chini na vile maji pia ikikuja na force ya kubomoa kwa ukuta ikienda nje.
Tunapochimba huu mchanga hapa hapo ndani, tunapoingia huu mchanga tukitoa huo mto unaenda chini. Sasa ile level ya mafuriko maji kujaa pia ina reduce inakuwa chini.
Kupitia kutoa mchanga kwa hii River Nzoia imetusaidia sana, kwa sababu wakati kama huu, hii ndio wakati ilikuwa inatangazwa kwa redio, kwa TV ya kwamba mafuriko Budalangi.
Kutoa mchanga inafanya maji haiwezi kuingia kwa maboma, inatusaidia sana, hata kwa mashamba haiwezi kuharibu chakula.
Tuelekee kaunti namba 16 ambapo wakazi wa Mumbuni huko